Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, kupitia Exclusive ya Imelda Mtema, kama nilivyowahi kuwaeleza huko nyuma kwamba tunakwenda kufanya interview mbalimbali ambazo naamini wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV utazipenda na kuzielewa. Leo tuko kwenye interview nyingine kabisa na tunataka kuletea kitu kizuri ambacho hata wewe hapo nyumbani ukikisikiliza utakipenda. Ni kwamba kuna taratibu mpya kabisa ya kupata matibabu badala ya kwenda hospitali, kupanga foleni, kufanya kila kitu, lakini unaweza ukawa nyumbani kwako na ukatibiwa na ukapata ushauri mzuri kabisa ambao utaepuka usumbufu wote. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Jaka Belege, twende tukamsikilize mtaalamu wa hiki kitu ambacho nataka wewe ukisikilize. Habari dada?
Salama za kwako.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Julita Leonard Shija, ni afisa uhusiano kutoka AFYACA. Ndio.
Hii AFYACA ni nini kwanza? Inabidi watu waielewe alafu ndo tuende mbele zaidi.
Sawa, AFYACA ni platform ambayo inamuwezesha mgonjwa na daktari kuweza kupata huduma. Yaani namaanisha AFYACA ni platform ambayo inamuunganisha mgonjwa na daktari ili kuweza kufanya medical consultation. Yaani ile huduma ambayo ukiingia kwenye ofisi ya daktari unaweza kuipata online.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba inawezekana mgonjwa yuko nyumbani, labda tuseme yuko Temeke na daktari labda yuko Nairobi. Wanaweza wakafanya mawasiliano vizuri kabisa na mgonjwa akamsikiliza na akamwelekeza taratibu ambazo atakiwa kufanya.
Sawa kabisa. Mgonjwa anaweza akawepo eneo moja na daktari akawepo eneo lingine, lakini akaweza kudiscuss issue yake au kinachomsumbua kupitia video call au hata simu ya kawaida. Kwa hiyo AFYACA ni platform ambayo mgonjwa anatakiwa kwenda ili kuweza kubook appointment na kuweza kuongea na daktari. Ndio.
Sasa kwenye hii AFYACA mtu anaweza kuongea na daktari akiwa sehemu moja au nyingine, baada ya kumpa ushauri inakuwa hapo ndo mgonjwa amepona au mgonjwa ndo anaenda kununua dawa au nini kinafuata?
Sasa kulingana na dalili ambazo mgonjwa atakuwa ameziweka wakati anabook appointment, daktari atamshauri nini anatakiwa afanye. Kama tatizo linahitaji kuonana na daktari ana kwa ana, daktari atamuelekeza, na kwa sababu tuna network ya madaktari hapa nchini Tanzania, kwa hiyo daktari atamuelekeza nini anatakiwa afanye, au hata kama anahitaji kutumia dawa fulani kulingana na dalili ambazo ameziweka, basi daktari atampa ushauri na kwa ajili ya kutumia hizi over the counter medicine tunaziita, ambazo unakuta hata mtu labda anajisikia tu anaumwa kichwa, ataenda duka la dawa, ataomba Panadol na nini. Lakini kabla ya kwenda duka la dawa na kuweza kujinunulia tu dawa kiholela, ni vizuri ukaingia kwenye platform ya AFYACA, ukazungumza tatizo linalokusibu na daktari, na daktari atakupa mwongozo wa nini unahitajika kufanya.
Aha. Kwenye hii platform ambayo unaisema ni kwamba ni magonjwa yote, wagonjwa wote, maana utakuta kuna mama wajawazito labda wanajisikia dalili, lakini kuna wengine wana watoto, kuna watu wazima, mtu ana ugonjwa labda ugonjwa wa uzee. Sasa kwenye hii platform labda mmelenga watu gani au wagonjwa wa aina gani ambao wanaweza wakazungumza na daktari kwa njia ya mtandao?
Sawa, asante. Katika platform ya AFYACA, magonjwa yote ambayo sio ya emergency na wala hayahitaji operation yanaweza kupatiwa suluhisho kupitia platform yetu ya AFYACA, ikiwemo hata zile issues zinazosumbua watoto, hata wamama wajawazito. Kama una swali lolote, hata katika huduma za unyonyeshaji, nutrition, kupitia platform ya AFYACA unaweza ukapata majibu ya maswali yote.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kama daktari anaweza kaongea na wewe na akakwambia hili tatizo lako linahitaji dawa fulani, sawa. Yeye sasa tuseme labda daktari yuko Marekani, mimi niko hapa nchini Tanzania, na akagundua kabisa ugonjwa wangu unahitaji dawa fulani, au AFYACA wana hospitali zao ambazo wanaweza wakamatend mgonjwa akampa labda hizo dawa, au kuna namna gani?
AFYACA inafanya kazi na madaktari ambao wamesajiliwa, wana leseni ya kupractice hapa Tanzania. Kwa hiyo daktari kutoka AFYACA ataweza kumshauri mgonjwa ili aweze kwenda katika hizo hospitali ambazo ziko kwenye network yetu hapa nchini Tanzania na kuweza kupata mwendelezo wa huduma ambayo atakuwa anahitaji.
Aha. Kwa unamaanisha kwanza, cha kwanza kama AFYACA kupitia mtandao wa AFYACA unakuwa umepunguza zile foleni za kutoka labda hapa kwenda sehemu nyingine kwenda kukaa foleni kumuona dokta, alafu huyo dokta atakuandikia dawa utaenda kununua. Wakati huo kumbe unaweza kuwasiliana na dokta tu kwenye mtandao wako na akakuelekeza na ukapata dawa. Sasa katika hii sasa inakuwaje? Kwa sababu inawezekana kuna watu wapo sehemu mbalimbali na hawajui ni jinsi gani wanaweza wakafanya. Kuna wengine wako labda mikoani, inawezekana wanataka, lakini pia ni ngumu kuingia labda kwenye mitandao na kufanya hivi.
Ikitokea changamoto ya kupata ugumu katika kuingia kwenye mtandao, mgonjwa anaweza akatupigia simu na tukamwezesha kumfanyia appointment sisi na tukaweka taarifa zake za mawasiliano ili daktari aweze kumpigia kwa njia ambayo atakuwa amechagua. Ndio.
Unajua mimi niliweza kuisikia hichi kitu cha mitandao cha huduma ya afya kupitia mtandao, nimekuwa interested, nikawa natamani kujua zaidi. Sasa kwanza kabisa kupitia huduma nyinyi mmeshahudumia watu wangapi au wagonjwa wangapi na kila mtu akawa anaridhika na hii huduma?
Ni wengi kwa sababu tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 30,000 kwa mwaka mzima, na hii namba inakuwa kwa kasi. Ndio.
Na hakuna labda nimekutana na dokta fulani kanielekeza hivi, matokeo yake haikuwa hivi?
Mpaka sasa hatujapata changamoto kwa sababu changamoto ya aina hiyo, kwa sababu mgonjwa anahudumiwa kulingana na kile ambacho atakuwa amekielezea wakati anabook appointment. Na zaidi ya 80% issue zote ambazo zimeripotiwa, wagonjwa wameziripoti kupitia platform yetu ya AFYACA, zinatatuliwa online. Ni chache sana ambazo zimehitaji referral, kwa sababu platform ya madaktari wa AFYACA wana uwezo wa kukupatia referral note kama utahitaji mazungumzo na daktari ana kwa ana. Ni kesi chache sana ambazo zilihitaji referral, lakini 80% na zaidi ya 80% issue zote zimetatuliwa online.
Aha.
Ndio.
Na unawezekana mwingine akasema labda kuanzisha hichi kitu au kuingia kwenye mtandao inaweza kuwa ni gharama kubwa, akaogopa. Vipi kuhusiana upande wa gharama ili waweze kuwapata, na kama mtu ana tatizo la mtoto akazungumza na daktari au mama mjamzito akazungumza na daktari?
Gharama sio kubwa, niweze kusema ni affordable kwa Mtanzania, na sasa hivi tuna punguzo la 50% ya gharama ya kumwona daktari ambayo itaisha mwishoni mwa mwaka huu tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo gharama sio kubwa kwa sababu itakuwezesha unapoweza kuongea na daktari ukiwa nyumbani kwako, itakupunguzia gharama za mafuta kama utakuwa una drive, itakupunguzia ule muda wa kusubiri ambao ulitakiwa uwe unafanya kazi ukaingiza kipato, basi inaweza kukusaidia kupunguza katika hilo.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ukilinganisha na vitu ambavyo na faida ambazo AFYACA zitakupa ukipiga kwenye gharama ya kumwona daktari online na kwenda kabisa ofisini kwake, kuna unafuu tena mkubwa tu. Ndio.
Sasa mtu anataka sasa kuingia na kuweza kupata, anafanyaje? Anaenda wapi? Anafanya nini ili sasa aweze moja kwa moja siku anapokuwa anajisikia vibaya, sasa ngoja nimtafute daktari kupitia njia ya mtandao, maana ni kitu ambacho anatakiwa hawe nacho, si ndio maanake?
Ndio. Cha kwanza unatakiwa uwe na simu janja, smartphone na internet. Hivyo ndio vitu muhimu sana kwa hizi huduma za online. Na ukishakuwa na hivyo vitu, unatakiwa uende kwenye ukurasa ambao utakuwezesha kutafuta. Kwa watumiaji wa Android, utaenda kwenye Google. Kama ni anatumia hizi product za Apple, namaanisha iPhone, utakwenda kwenye Safari na utaandika www.afyaca.com. Itafunguka page ambayo itakuelekeza jinsi ya kufanya appointment. Utachagua neno book your appointment, itafunguka fomu ambayo utatakiwa ujaze na kujaza taarifa zako za mawasiliano pamoja na dalili ambazo unazihisi Na au kama una allergy, una chochote kile unaweza kukiandika ili daktari akipata taarifa kabla ya kukupigia simu awe amejiandaa kwamba anaenda kushughulika na tatizo gani. Ndio. Kwa hiyo baada ya kuandika dalili na kama una allergy, utachagua njia gani unapenda daktari aongee na wewe. Unaweza ukachagua WhatsApp, unaweza ukachagua Zoom, Skype au simu tu ya kawaida. Daktari anaweza kutumia na muda ambao unaona kwamba huu muda nataka kuzungumza na daktari. Labda uko kwenye mizunguko, unasema labda ikifika saa 9 au saa 10 nahitaji sasa kuzungumza na daktari. Kwa hiyo unachotakiwa kutafuta eneo la faragha ambapo utazungumza issue yako na daktari kwa uhuru bila changamoto yoyote.
Okay.
Ndio.
Na inawezekana kuna watu wanataka kuona direct. Hii inawezekana kwamba nataka nione AFYACA au ni kwamba wanafanya mtandaoni tu?
AFYACA ni 100% online, ni 100% digital.
Aha.
Kwa hiyo kama unahitaji physical consultation, namaanisha kuonana naye ana kwa ana, tuna network of clinics hapa Tanzania.
Aha.
Kwa hiyo daktari atashauri nini, wapi uende.
Aha.
Ndio.
Na hii sasa nyinyi kama online hiyo, yani kupata mambo ya kidaktari kupitia online au kupata huduma za hospitali kupitia online, hii inashauriwa kwamba hata wagonjwa wasiende hospitali au umeongea nini kuhusu hili?
Hapana, haishauriwi wagonjwa wasiende hospitali, na AFYACA lengo lake sio kureplace hospitali. Hospitali ni muhimu, ila AFYACA itakupa mwongozo wa kuweza kufanya, wanasema informed decision. Yaani kwamba hata ukienda hospitali uwe na uhakika kabisa tayari nimeshazungumza swala langu na daktari, natakiwa nifanye ABC. Kwa hiyo AFYACA ina play part kubwa katika kukuongoza kuweza kufanya maamuzi sahihi. Ya, na sio kama vile labda unaenda tu, unahisi labda mwezi uliopita niliumwa malaria, miezi miwili baadaye ukapata dalili zinazofanana na zile, ukasema itakuwa ile ile malaria. Kwa hiyo bila kudiscuss na daktari, utaenda pharmacy, utamwomba dawa, atakupatia, ambazo labda hizo dawa zinaweza zikaleta changamoto, zikasababisha tatizo lingine. Kwa hiyo ni muhimu kuwasiliana na daktari kwanza, na kama utahitaji ana kwa ana kuongea naye daktari wa AFYACA atakuongoza.
Na tukielekea kabisa mwisho, hii AFYACA au mtandao kupata afya kupitia njia ya mtandao, yani kupata matibabu au ushauri wa kiafya, ina mwaka gani?
Ndio.
Yani ina miaka mingapi tangu imeanza kufanya kitu?
AFYACA imeanza kufanya kazi tangu 2020, ndio mwaka ambao Wizara ya Afya ilitupatia leseni.
Aha.
Ndio.
Basi mimi naomba nikushukuru Juliet, na nafikiri kwenye hili Watanzania watakuwa wamepata elimu kubwa sana na watakuwa wameelimika kwamba kuna namna gani basi hata ya kujihudumia hata kama usiku wa manane umepata tatizo fulani nyumbani.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kupata elimu nzuri kabisa. Mimi mwenyewe baada ya kusikia hivi nilipata hamasa ya kuwatafuta na kujua ni namna gani wanaweza wakamtibu mtu akiwa nyumbani, angali daktari yuko Marekani, wewe uko Tanzania, unamtibu vipi? Lakini uzuri nimeweza kuja kupata ofisi zao na nimeweza kufanya mahojiano moja kwa moja ambao wameweza kueleza mbinu ambazo zinafanywa au kitu ambacho unachoweza kukifanya wewe hapo nyumbani ambayo huwezi kuepuka foleni, unataka kuepuka misongamano au kutumia muda wako mzuri wa kuweza kukaa na kuzungumza na daktari kabla hujaenda hospitali sasa kwenda kupata huduma yenyewe. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Ijaka Belege. Endelea kutizama Global TV. Asante.